Kwa hiyo ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana.
Yes.
Go to the other.
Okay. Mbona leo hamna test? Captain, mbona hatuna test leo?
Yes, sir.
Ama tufanye Thursday?
We plan for Saturday.
Yeah, let's plan to test on Thursday.
Itakuwa mengi.
Given you this switch.
Yes.
So now you can Okay.
Yes. Very quick.
From now.
Yes.
Okay. Fine. So how many months?
It's very quick.
Very quick.
Yes.
2 months, 3 months? 2 months?
2 months.
Kizungu inakuwa shida. Lakini ni how many months?
2 months.
2 months. 2 months. Okay. Understand.
So sir, let's go this way.
Okay.
We now appreciate
Lakini hizo sio complicated. Yeah. So the biggest thing ni grass.
On average, we are 200.
1500, eh?
So, sir, when we were here last, we have not done the 30 meter polypand around the side.
Yeah. Okay.
Now, even if it rains, we are done with this 30 meter polypand around.
Yeah. Okay.
Except our small section.
Yeah. Okay.
The powder for farms as they access the If you give them what they want, what we want.
Pole.
Ya, natumai unaona jinsi mambo yalivyo katika uwanja wa Raila Odinga International Stadium maarufu kama Talanta Stadium, ndiyo ndani ya gatuzi la Nairobi. Kuna vitu vingi ambavyo vimefanywa huku na serikali husika kuhakikisha kuwa huu uwanja umekamilika kabla sisi kutinga katika mchuano au mapambano ya AFCON mwaka wa 2027. Kwa hiyo tumepata mwaliko wa waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Mheshimiwa Salim Mvurya kufika katika sehemu husika kujionea wenyewe, alafu baadaye tupate habari tendeti za kuwajuza nyinyi kama Wakenya. Yes, beautiful stadium, foldable seats, eh? Ya, ni mandhari ya kufana zaidi. Ni uwanja wa Raila Odinga International Stadium maarufu kama Talanta Stadium. Kwa hiyo tumefika sehemu hizi kupata kujua hali halisi. Ni mwaliko ambao tumeupata kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Kenya, Mheshimiwa Salim Mvurya. Sasa amekuja kuangalia mambo jinsi yalivyo katika uwanja huu, kutathmini hali halisi, alafu baadaye tupate kujua inakuwaje, kwa maana tunaelekea katika mchuano wa AFCON mwaka wa 2027. Ndio uwanja ama moja wapo ya viwanja ambavyo vitatusaidia zaidi kuhakikisha kuwa tumekuwa wenyeji wa mchuano wa AFCON mwaka wa 2027. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho, ndio naweza sema hivyo, kwa maana mwanakandarasi anafanya kazi hapa kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi, huu uwanja umenoga zaidi. Ni 60,000 seater stadium. Kwa lugha nyepesi ya Kiingereza, lakini Kiswahili wanasema kuwa inabeba takriban mashabiki 60,000. Ndio. Unaona kule pembeni kuna viti ambavyo vinaweza kunjwa baada ya kutumika. Alafu uwanjani kule pia manyasi Umeshaanza kuotaota. I see. Ya, ni mojawapo wa miradi kubwa zaidi ambazo zimewezeshwa na hii serikali ya William Samoei Ruto kuhakikisha kuwa mchezo wa mpira wa miguu na vijana ambao wanahusika wamepata nafasi murwa ya kuonyesha vipaji vyao, ya kuotesha vipaji na vilevile kuhakikisha kuwa wamepata kile ambacho tunachokiita ajira, kwa maana kuna vijana wengi ambao wameajiriwa katika sehemu husika. Kwa hiyo ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani. Usisahau kuwajuza wana. Ya, najua kuna yule ambaye anajiuliza sababu zipi ambazo zimenipelekea kuvaa kofia kama hii. Unajua kuna zile utaratibu ambazo huwa zinatumika katika maeneo ambayo wanafanya ufundi na vilevile wanatengeza majengo. Kwa maana wanasema kuwa usalama wako ni muhimu zaidi kuliko chochote ambacho unachokifanya katika sehemu husika, na ndio kwa maana wampelekea kutupa kofia kama hizi. Alafu pia kuna hizi reflectors, ijapokuwa sijapata nafasi ya kuvaa moja, but nitavaa ndio kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi katika uwanja wa Raila Odinga International Stadium. Ndio sasa ni hali halisi, tumefika katika sehemu hizi, mwaliko ambao umefana zaidi, mwaliko ambao umenogeshwa na Wizara ya Michezo nchini Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa Salim Mvurya. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vilevile kushare. Ni Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Habari 254 TV na Bonga Tube Media. Ya, ni maandishi ambayo yamenogeshwa kwa lugha adimu ya Wachina. Mambo, tunaelekea kule chini itakuwaje? Asante.
Itakwama.
Nilikuwa kule ndani. Nilikuwa naongea nao hao wasi. Ameshamaliza.
So, ladies and gentlemen of the media, first of all, I want to thank you. It is not easy to have you and the walking. And I'm sure you are also climbing the floors in the stadium. So I want to thank you for being with us. And my visit today is a continuation, is just a follow-up visit, a visit that I did here in January. And I promised that we will be engaging the CAF so that we can have the requirements beforehand. So today was part of A follow-up visit just to check and also to confirm implementation of some of the areas that we have agreed with CAF. And generally from this visit, I'm very happy with the progress that has happened in Raila Odinga International Stadium, because this is going to be one of the main grounds for AFCON 2027. And as we gear up the preparations, I want to confirm to Kenyans that we are in good progress to preparation of AFCON 2027. Away from having paid the hosting fee, we have now seriously embarked on preparing our infrastructure. And this morning I have handed over the training grounds, two of them. The one where you saw me doing the groundbreaking, and this one here, the one with the fence, those two are also training grounds that will be used during AFCON. And the other one with a pavilion on the other side, where grass has already been planted. So in this area, we will have three training grounds that will be used for AFCON 2027. And the two training grounds that we have handed over today will be taking about 2 months to complete. The third one there is already in progress. We are monitoring the germination of grass, which has already been planted. And because that other one will also be hosting trainings for athletics, we will also be putting a tartan track, as well as the one on this side. We will also put a tartan track. But now the three training grounds will be part of the infrastructure that will be used for AFCON. And of course, now the main stadium, which is also progressing very well. I think now the bulk of the work is on mechanical and electrical. We have monitored also the pitch, and the grass has come out very well. And our team will continue to do the basic practices to make sure that the germination is also maintained, and that that standard of the pitch also complies with the CAF requirements. We also have some work in Kasarani, which will be done. The pitch, will be changing the pitch there, and other construction works. But basically for this site, the Talanta Raila Odinga International Stadium is in good progress, and we have stationed our teams here. The chair of the local organizing committee of AFCON, Mr. Musonye, who is here, and we also have a technical officer from CAF, who is also already here in Nairobi, and they'll be working on a daily basis to look at the parts of the preparations and monitor progress and give me a report so that we can make decisions. I also want to say that there is work beyond the stadium. We already have a 1 million liter water tank. So water has already been fixed. And right now we are working on other kind of public works, the roads, already scoping for the rail has been done. If you walk on my left side, you will see there are also posts for the perimeter wall, and everything is coming up well. And we are monitoring progress so that by end of July, the main works inside the stadium and part of the auxiliary works should have been completed. There's a lot of work on the landscaping.
which is in good progress. So I just want to tell Kenyans that we are on schedule, on the preparations for AFCON. And this is going hand in hand with other compliance issues that are not necessarily construction, including the formation of the local organizing committee, which has already been done, and it is chaired by Mr. Nicholas Musonye. And we will be calling a special session to discuss with the local organizing committee on a number of areas, because the LOC also includes subcommittees. One of the subcommittees is media, and many others, who will be activated to work on the different aspects that we have planned to do. So I want to again thank you for coming, and I wish to continue inviting you so that as we discuss progress, we can monitor together and also tell Kenyans what is happening with CAF preparations. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi fupi kwanza kuwashukuru nyinyi wanahabari kwa sababu mmekuja na si kuja peke yake. Mmetembea na sisi, mmepanda ghorofa na kushuka kuweza kuangalia vile ujenzi unaendelea, na ni furaha kubwa kuwatangazia Wakenya kwamba matayarisho ya dimba ya Afrika ya 2027 inaendelea vizuri upande wa miundo msingi. Kwa hivyo leo pia tumepeana contractor aweze kujenga viwanja viwili ya mazoezi ambayo tumefanya asubuhi ya leo, na tunatarajia ndani ya miezi miwili hivi waweze kuwa wamefanya kazi kubwa katika hizo viwanja. Na katika sehemu hii tuna viwanja vitatu ambayo ni ya mazoezi. Kiwanja ingine iko upande ule ambayo pia inajumuisha upande wa riadha, na iko na pavilion ambayo inaweza kuhimili mashabiki 1500. Na pia tutaweka tartan track katika hiyo kiwanja ya mazoezi na nyingine hapa. Kwa hivyo tumefurahi kwa sababu nilikuwa hapa Januari na tukaahidi kwamba tutafanya kazi kwa karibu na CAF ili tusiwe wakati wote tuna peana vipengee ambayo hatuko tayari. Kwa hivyo vipengee ambayo tumekubaliana inaendelea, na mojawapo ni hizo viwanja viwili ya mazoezi. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia Wakenya tutaendelea kuwajuza vile matayarisho yanaendelea. Lakini kwa muktasari, tunaendelea kutayarisha vizuri. Tumelipa ile ada inayostahili, tumetengeneza ile komiti ama kamati ambayo inahusika na mipangilio, na pia tunaendelea na miundo msingi. Na katika miundo msingi tuna ile miundo msingi inahusikana na AFCON 2027, na kuna miundo msingi ingine tunajenga katika sehemu nyingi ya kitaifa. Kwa hivyo mimi nataka tu kuwashukuru na niwaalike tena siku nyingine tuwe pamoja katika kutathmini na kuangalia vile matayarisho yanavyoendelea. Na tungependa sana tuwe na ushirikiano wenu kwa sababu nyinyi ni sehemu kubwa ya wadau ambao wanaweza kuwajulisha Wakenya mambo yanayoendelea katika matayarisho. Kwa hivyo kwa hayo machache mimi nataka kuwashukuru sana. Hapa nimeandamana na katibu wa mambo ya michezo Elijah Mwangi. Tuko na mwenyekiti wa kamati andalizi Bwana Msonye. Tuko na mkurugenzi mkuu wa Sports Kenya Timothy Kilimo na timu yake. Na pia tuko na maafisa wale tunashirikiana kwa Wizara ya Ulinzi, na wamefanya kazi nzuri kuendelea kusimamia ujenzi huu.
Kwa hivyo nataka kuwashukuru wote, na kuna wizara nyingi ambazo zitahusika katika matayarisho ya kuhakikisha kwamba tumefaulu zaidi. Wizara ya Maji, Wizara ya Kawi, na tayari mifereji imeshawekwa hapa, kuna tangi pale ya lita milioni 1, na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea ambayo tutakuwa tunawajuza mara kwa mara. Kwa hivyo wakati mwingine tukitembea hapa tutakuwa tunatembea na nyinyi. Nafikiri siku ya Alhamisi tutakuwa na kamati ya bunge pia, wameniuliza wanataka waje waone. Kwa hivyo wale wote wanataka kuona tutawapa nafasi ya kuja kuona vile tunaendelea. Wakati ule tulikuja hapa Januari, ilikuwa imefika asilimia 91, na kuna kazi nyingi imeendelea. Ni vile umeniuliza haraka, sikuwa nimefanya hesabu ya haraka haraka, lakini tunasema kwamba kazi nyingi by Julai tutakuwa tumemaliza hapa, kwa sababu imebaki kuweka stima, kazi zingine za kiufundi ambazo nyinyi mmeona pia na mnaweza kutusaidia pia kueleza Wakenya. Nafikiri tutakuwa tumeweka tathmini mzuri ya asilimia wakati mwingine, lakini kwa kiwango kikubwa nimeridhika na matayarisho yale yanaendelea hapa.